Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video mpya nitakapokuwa naziupload kwenye chaneli hii. Katika video hii nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatatua changamoto ya kutengeneza page. Unajua unapokuwa unatengeneza Facebook page, sometimes unaletewa message inayosema "You have created too many pages recently, please try again later." Sasa tatizo kama hili utalitatua vipi? Labda nikakuonyeshe jinsi ya kutengeneza hiyo page ili uweze kuona una tatizo linatokea vipi na utaweza kulitatua vipi. Hili tatizo mara nyingi huwa linatokea pale unapoenda kutengeneza page. Labda tukatengeneze page kwa wale ambao hawafahamu. Utakuja kwenye menu pale juu, utakuja sehemu pale palipoandikwa pages, alafu utabonyeza pale create. Utabonyeza get started. Utaandika jina la page. Hapo utaandika Sai Herbal. Bonyeza next hapo. Utaweka kategori yako, hii page ina deal na medical and health. Baada hapo utabonyeza create. Unaona, you have created too many pages recently. Sasa jinsi gani unaweza ukalisolve tatizo kama hili? Tatizo kama hili likishakuwa limetokea, nini ufanye? Kitu cha kufanya ni kutumia VPN. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi VPN ninayotumia ni hii hapa, inaitwa Turbo VPN. Kwa hiyo nitaiwasha VPN yangu, nitabonyeza hapo tap to connect. Hizi VPN zinapatikana kwenye Play Store lakini pia Apple Store. Hapo tayari ipo connected. Narudi tena kutengeneza page upya. Tarudi tena kwenye account yangu ya Facebook ili niweze kutengeneza page upya. Na hapo itakubali tu. Get started, itabonyeza hapo. Page name itaandika pale Sai Herbal. Baada hapo utabonyeza next. Utachagua medical and health, utabonyeza create. Wow, si unaona mambo yanavyoenda hapo. Hapa nitajaza namba ya simu kama kawaida. Unapojaza namba ya simu hakikisha unaanza na 255. Ukianza na 00 inagoma. Kwa hiyo hapa mbele penye 07 iondoe hiyo 0 kwenye namba yako ya simu yote ambayo inaanza na 0 iondoe hiyo 0. Nitakayojaza taarifa zako mpaka hapa chini walipokuandikia page health pale pa kijani 255. Hii page health iwe isiwe fair, yani iwe good, iwe ya kijani, ndio page yako itakuwa angalau imejazwa taarifa za msingi. City hapo nitajaza Mwanza, masaa ya kazi hapo nitajaza, nitabonyeza next. Baada hapo utakuja kuweka picha, cover photo, lakini pia profile, utabonyeza next. Ukitaka kuunganisha WhatsApp yako na page yako utakuja kujaza hapa. Ila kama haujazi kodi unaweza kuunganisha pengine hata baadaye wewe mwenyewe utakavyoamua. Utaskip hapa, utabonyeza next, next, done. Wow, tatizo lako linakuwa lipo solved tayari na tayari page yako unakuwa ushaitengeneza tayari. Nadhani umeona ilivyo ni rahisi, ni rahisi sana. Na baada ya kuwa umeshatengeneza page yako, page hiyo hapo tayari Welcome to your new page. Next, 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 done. Hiyo ndio page yako tayari. Baada ya kuwa umeshaitumia VPN yako na disconnect. Hii inaitwa Turbo VPN. Kwa hiyo basi tatizo lako linakuwa lipo solved tayari. Na mimi nimepata kitu. Basi like video hii ili YouTube azidi kuonyesha kwa watu wengi zaidi.